Unajua nakupenda kwa sababu gani? Una kikombe fulani hivi amazing. Yaani kama cha madenge. Hebu ah, ndugu yangu Chadai.
Naam.
Shwari.
Shwari.
Mkazuzu.
Kazuzu. Unajua bwana wewe unaitwa nani? Jina lako linanichanganya changanya. Munini? Muungwana. Unatakiwa useme assalamu alaikum. Tafsiri yake amani iwe juu yako. Lakini mkazo nini?
Ah, okay. Ah, salamu alaikum.
Bwana wewe bwana muungwana unajichetua.
Why?
Mavazi gani ndugu yangu unavaa? Unavaa kitenge, unatembea nacho barabarani.
Sikiliza hizi, hiki sio kitenge, hizi kodi wewe. Najua kodi za kiuni. Najua kodi za Stars. Mimi nataka kule nilipokuwa nataka kule Nsanga Ngongele kule nilikuwa na vitu vingi. Watu wanajua kabisa, Chiungwana mambo, vipi shwari? Mkazizo videm vya kule sasa. She vipi? Uko poa? Mimi sikuwa natoa majini kipindi hicho. Mimi na Shehe haya tulikuwa mtu na ndugu yake.
Sheikh Yahya huyu ambaye namjua mimi marehemu Sheikh Yahya Hussein
Ooh, my God. Hujui?
alikuwa ndugu na wewe.
Hujui?
Usinifunge kamba. Namfahamu vizuri Sheikh Yahya Hussein al-Allama fadilatu Sheikh. Huwezi kucheza naye wewe. Kwanza rika lenu nikilitazama kati ya wewe na Sheikh Yahya Hussein mwalimu yule mwanawazuoni mkubwa, hamuendani. Yeye ni mtu mzima sana.
Mimi mtu mzima.
Wewe sio mtu mzima, kwa utu uzima hujafikia.
Mimi wewe sikiliza wewe, nasikia wewe. Mimi kwa taifa yako mimi age go. Si wa leo, mimi nazaliwa 90. Kwa vizuri. Ila ukiniangalia kazi tunafanana. Kwa vizuri.
Sasa 90 si mtoto wa juzi utafananisha na Sheikh.
Juzi, yani 90 za kipindi hiyo, miaka ya nyuma si ya leo. Enzi za mitume hizo.
Ah.
Cheke. Maana sicheke.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sina lillahi, mimi marehemu. Mimi marehemu. Maana vizuri. Mimi na Shehe ulikuwa unacheza kinyulinyulika, nakijua.
Sikijui.
Mdako, najua.
Midako si michezo ya watoto tena watoto wa kisasa.
Tumeanzisha sisi. Mimi na Shehe ndio tumetunga mdako na kinyuli nyuli ka mwanangu mwanako ndo mwanangu mbili watatu kakati aliyekuwa juu aruke juu.
Juu. Bwana hebu sikiliza. Nini lengo lako la kunisimamisha hapa? Maana mdomo mwingi, kelele nyingi.
Nishakwambia mwanzo wakati nakwambia nikajasikia.
Sijasikia.
Sijakwambia kama nataka unipe msaada kwenye tuta.
Mi gari au mi trafiki?
Kwani wewe nimekwambia wewe pikipiki?
Mi dereva?
Kwani wewe nimekwambia wewe abiria?
Mi nani sasa?
Wewe si shehe?
Nikusaidie nini kwenye tuta?
Nalotaka.
Shehe na tuta wanahusiana nini?
Why and why?
Kwani tuta msaafu?
Mimi nimekuuliza.
Yesu!
Mbona unajishaua?
Mimi naondoka.
Wapi? Kwanza usinipandishe mizuka. Sije nikakupigia vibao bure.
Eh?
Leo. Mimi vipi? Ah, sikiza stazi, sio? Wewe nangu sana, sio? Wewe najua Qur'ani, sio?
Sana sana. Vizuri kabisa.
Sasa sikiza. Mimi bwana kile kimke changu nilichokioa jau. Elewa?
Kwanza angalia ulivyomkosefu wa adabu. Kile sio kimke chako, mke wako. Lazima umheshimu, lazima umtukuze, lazima umthamini. Ndio usingizi wako ule.
Basi tufanye ndio mke wangu sasa. Elewa? Kile jau kwa sababu gani? Mimi si nimefunga. Ramadhani sio?
Wewe umefunga muungwana?
Kumbe sijafunga.
Sasa mbona unatembea na matenge hapo?
Bwana wewe vitu vingine vikuhusu. Elewa vizuri?
Funga kawaida, funga na swala. Wewe unaweza kaingia na kitenge msikitini.
Naweza kani uswali sana swali mdomo. Kwani na swali nguo?
Sasa unaweza kaenda nao msikitini?
Wewe nani inakuhusu? Kwani nguo ya msikitini zinatakiwa hivyo kwa magoti?
Nisamee mimi.
Ndakuchenchia.
Ah, basi basi basi.
We. Achana naye sio. Naweza kukupiga sasa hivi ukaanza kulia kama mtoto. Nakufa. Sikia. Nasikia. Kile kimke changu bwana nilichokioa. Jau. Elewa? Kile kimke changu kila nikikaa wakati wa Ramadhani mchana kinaniambia, "Bibi nataka, nipe hiyo, nimemisi, nataka mtagamuo." Mama.
Sasa kama anataka mizagamuo si ukamnunulie, kwani mizagamuo ni nini?
Mtagamuo jui, na yeye hizo kodi. Vizuri. Mtagamuo si yale mambo ya chumbani ya faragha.
Ah, tendo la jimaia, tendo la ndoa.
Hiyo. Basi ukinywa chai kinataka, ukila ugali kinataka, ukienda kunywa maji chumbani kinataka, saa 12 kabla ya kufungulia kinataka, usiku saa 2 kinataka, saa 4 usiku kinataka, saa 11 alfajiri kinataka. Mimi sitakufa. Mimi nitakufa.
Yaani mchana kutwa.
Mpaka najuta kuoa. Sitakufa.
Kwani wewe umetaka niende nikakusaidie kwa mkeo kwa sababu gani?
Kwa hiyo mimi nimekufuata yeye shehe wangu unipe msaada kwenye tuta. Wewe sasa nenda pale home, Maomboi, maomboda. Kaongea na kimke changu kiambie hivi utamuua
Ah, sio kimke chako, mke wako.
mke wangu sawa. Vizuri. Kamwambie utamuua meo. Vizuri. Ehe. Kutaka vizuri.
Utaka mzagamuo sana utamua. Zile. Ehe. Maana anataka kunijutisha. Yaani mimi nimeoa sio kama nikomoe. Umeelewa vizuri? Yaani michezo ya kiume analeta yeye mwanamke.
Apunguze dozi.
Spidi na ule ubonge wake, jau. Juzi nilikuwa nimelala kitandani na kumegea siri simwambie mtu.
Ndio.
Si niko kitandani hivyo nimelala, nimejisahau nimesinzia hivi. Si lile kalio lake kanika kwenye uso. Mimi nikajua mto, nikaa na yeye anataka kufa. Nikajua sijui nini. Kumbe kalio. Tu, lengo langu naenda ukazungumze naye kwamba sawa eh? Yeye asiye anataka muda wote kwa sababu shehe wangu hii si Ramadhani. Kuna taratibu na sheria. Unaelewa vizuri. Mchana sijau.
Sahihi. Na sikutegemea kama utakuwa na pointi nzuri. Ulianza kwa maneno ya ovyo ovyo yasiyoeleweka, lakini sasa umekuja umenyooka. Mashallah, hongera kwa hilo. Katika ibada ya Ramadhani inatakiwa kipunguzwe kila kitu. Waarabu wakasema ni qat'ul alaiqi an kulli alkhalaiqi min khidmati alkhaliq, kata mafungamano yote ya kiulimwengu, mtumikie Mungu. Kwa hivyo mchana haitakiwi watu kugusana, inabidi atumikiwe Mungu, lakini sio mchana tupu, hata usiku vile vile zikawekwa ibada mbalimbali, ikawekwa ibada ya sunna ikiwemo qiyamul laili, kuna tarawehe na ibada mbalimbali, soma Qur'ani, alafu na mzagamuo kidogo. Unanichanga, ushanizoesha maneno ya kijinga. Mimi shekhe,
Sema tu, sema tu. Ndio dunia inataka hivyo, sema tu.
lile tendo la jimaia sio mizagamuo, unanichanganya. Sasa ukiambatanisha ibada hizo unakuwa ni mwanadamu bora kabisa. Tunaelewana? Kama vile unavyoona ukiwa unapata chakula riziki labda ya ugali, hapa kwa kuna tembele kidogo, mchicha kidogo, spinachi, maharagwe, nyama kidogo.
Alo, vipi ndugu yangu? Vipi? Yaani umefunga unaendelea kusukuma kabla eti ugali, tembele, mchicha, acha tamaa wewe.
Hapa
Zungumzia masuala haya nakwambia.
huo na sio ukame. Mimi nakupa mifano iliyokuwa
Mfano gani kwenye chakula? Ramadhani natoa mfano eti tembele kidogo, maharage kidogo, sijui mchicha kidogo, nyama kidogo, njaa hiyo utakuwa utakufa. Nenda kwa mke wangu kama nilivyokuagiza. Ukifanikiwa hilo jambo nakupa vikombe vya kahawa hivi nakununulia.
viwili unaninulia
Usiku nimekufuturu, umeelewa eh?
sadakta.
Kwa hiyo sasa usifanye alafu uone kitakavonuka. Uone nitakachokifanya. Hatutaelewana. Yaani kama kinanuka kinuke, kama tunauana tunauana, kama tunachinjana tutachinjane tu. Usiende afu uone.
Mimi nakwenda kwa sababu ni swala la kheri, na nakwenda sio kwa maana kwamba unanitisha. Ukitaka tuzichape tunazichapa, ukitaka kupigana njoo, unaijua ile nini?
Na yaweza.
Siendi, anipige mwili hapa, piga.
Akijaribu basi. Sisi tunajua kule msikitini jibu nacheza kung fu.
Mimi nilikuwa nakusubiria tu.
Najua. Nataka kunitambua pia.
Huyo mizagamuo huyo. Kuna wanawake wengine wauaji. Baba jitu zima kubwa, miraba minne, kamwambia mke wangu apunguze mizagamuo. Subhanallah. Lakini kwa sababu ni jambo zuri, mwezi huu kama unavyojua ni mwezi wa toba, mwezi wa Ramadhani, mwezi ulionyooka.
Shangazi, mimi nimekuita hapa nina shida,
Mbona unatisha tena, shida gani?
lakini shida yenyewe shangazi imekaa vibaya.
Ah, eleza tu, usione aibu, nieleze tu.
Naona aibu shangazi, naona aibu, sijui ni ile yaani mpaka naona aibu mwenyewe kuielezea shangazi.
Sasa shangazi yako naogopa nini? Hebu nieleze kwanza.
Yaani shangazi, mimi nina mtu nipo naye, yupo vizuri, ananihudumia vizuri kama hivi, amenipangia maisha yangu yapo vizuri, kila kitu kipo ndani, sina shida yoyote kwenye hilo.
Ndio.
Ila shida shangazi ipo sehemu moja, anipi muda wake, yaani muda mwingi nakuwa mimi mwenyewe tu, yupo bize na mambo yake huko, siwi naye, nakosa amani.
Samee ushauri wangu unaokupa. Wenzio wajanja, na hebu kuwa mjanja. Wenzio anatafuta figa la pili, la tatu, eh? Wewe si matumizi anakupa, chakula kipo ndani.
Kila kitu.
Sasa kuwa mjanja, tafuta figa la pili mpaka la tatu.
Do.
Unashangaa tena. Wewe si unataka ushauri wangu? Ndio nakupa ushauri huo. Usiwe mjinga. Mimi enzi zangu unaniona hivi? Mimi nilikuwa sio mtu wa kuchezea chezea. Mimi mtu anifanyie kama unavyofanyiwa wewe hivyo.
Tayari nishatoka, nishatafuta nini? Ah, anakuja mie kama jana. Hanijui, ananikuta niko ndani. Sasa wewe kaa na ujinga wako. Fanyia kazi hilo jambo nilokuambia. Ushauri huo. Sasa wewe ushauri huo acha kuufanyia kazi, ubaki hivyo hivyo.
Sawa, itabidi nifanyie kazi. Tajitahidi.
Usiwe mjinga.
Naam ustazi, nakusikiliza.
Shemeji, mimi leo nimekuja kwako kuangusha neno, kuangusha mahubiri au nasaha, maneno mazuri ya kuweza kujenga dunia na kujenga akhera yenu.
Karibu.
Asante. Lakini uzuri wa maneno haya pia yanaweza kujenga mpaka ndoa yenu vile vile, kwa sababu kuna ujenzi wa kidunia ambao ni ndoa na kadhalika, lakini kuna ujenzi wa kiakhera. Ndio maana leo nikaona nuru hii nije kuidondosha katika nyumba yenu.
Ndiyo shemeji.
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi wa ibada, mwezi wa kuchuma yale yaliyokuwa mazuri. Lakini vile vile Ramadhani ina miko na maadili. Kama hautofata miko na maadili hiyo, Ramadhani yako itakuwa ni habaa manthura, yani vumbi tupu, utakuwa umefanya kazi ya bure katika kufunga kwako. Lakini usipofunga adhabu yake ni kubwa zaidi. Sasa shemeji, mimi nimekuja hapa kwa sababu sisi unajua ndo mashehe wa eneo hili, kwa hiyo huwa tunapata kadhia mbalimbali.
Ndiyo.
Na mumeo Bwana Muungwana ameniletea mashtaka kadhaa ambayo inatakiwa tuyaweke uzuri ili ndoa yenu iweze kusimama, lakini huku akhera pia mpate kilipo kilichokuwa kikubwa zaidi, kwa sababu kama mtafanya uzuri mwezi huu wa Ramadhani, kwanza inaongeza baraka, inaongeza nuru, inaongeza mali kama mtafanya kilichokuwa kizuri. Sasa bwana shemeji, mimi nisizunguke zunguke sana, niende direct kwenye point.
Ndiyo shemeji.
Mwezi wa Ramadhani, miongoni mwa sharti za mwezi huu ni watu kuto kukutana kimwili katika mchana wa Ramadhani. Mkikutana kimwili, manake saumu yako imefanyeje? Imeharibika, na utapata madhambi makubwa na utapata adhabu ya moto. Fanaudhu billahi min dhalika. Mungu atuepushe na hilo. Seme amin.
Amin.
Sasa bwana shemeji, kinachotakiwa Mungu alivyoweka hukumu zake, ukiwa mzee unaruhusiwa mchana wa Ramadhani kukaa na mkeo, unaruhusiwa kumchumu na mnaruhusiwa kucheza cheza kasoro kile kitendo tu kufanyika. Lakini ukiwa barobaro bado kijana, miaka 30 bado kijana, mpaka 35 na 7 hivi kwenda 40 bado we ni barobaro, mpaka kwenda kwenye 60 na sababu sasa wewe ni nini? Ni mzee. Hayawezi matamanio yako yakakuzidi, yakauzidi mwili wako, si ndio? Lakini nikimwangalia mumeo 40 hajadondoka yule, yupo kwenye 38 labda 39, 37 ni umo. Sasa yule bwana nguvu ya kimatamanio inaweza ikafanyaje? Ikamzidi, au kama si yeye basi wewe nguvu ya matamanio ikakuzidi, mkajikuta mnakutana kimwili. Mkikutana kimwili, Ramadhani imetoweka, mnapunguza nuru, mnapunguza mali, yani ile pesa, kipato chenu kitapungua kwa nyinyi kukutana. Sasa shemeji, mimi nilikuwa ninaleta ombi kwa ndugu yangu yule, ili jambo liweze kwenda sawasawa, umruhusu mchana wa Ramadhani msiwe pamoja.
Kwa nini ustazi?
Kwa sababu anawezekana asistahimili mkakutana kimwili. Ndio maana nataka mtofautiane mchana. Atachokifanya bwana yule, ataenda kushinda msikitini, ataenda sehemu mbalimbali za kheri tupu, alafu jioni mapema
Basi sawa ustazi, ila muda wa futari namhitaji nyumbani.
hilo halina shaka, yani kwake hilo halina tatizo aina yoyote. Kabla hata ya iftari, kuanzia 11 enda 12, ngwa ikigonga muda wa iftari, baada ya swala labda amesali amemaliza, yule bwana atarejea nyumbani kwake na hatotoka mpaka muda salatul fajri.
Sasa ustazi, taarifa tampa nani?
Taarifa ni jambo ambalo unaweza ukamwambia wewe kwa kumpigia simu au atakaporejea nyumbani, au naweza nikamwambia mimi kama nitakutana naye.
Basi hamna shida, au nimpigie simu?
Usiwe na haraka shemeji, swala la simu ni jukumu lako. Ukitaka umpigie sawa, ukitaka umsubiri nyumbani sawa, kama nitampa mimi taarifa sawa, lakini lilokuwa muhimu ni wewe kukubaliana na hilo. Mimi umekubali, mimi kwangu nimemaliza.
Basi inshallah akija mimi nitampa taarifa.
Lakini shemeji, mimi nikuombee dua sana. Mungu abariki maisha yako, abariki ndoa yako, abariki mji wako. Itikia amin.
Amin.
Haya, inshallah shemeji, mimi nashukuru.
Haya, karibu.
Haya, shukrani sana shemeji yangu.
Haya, karibu sana shemeji.
Mimi Maana ndizi yenyewe unaiangalia tu, uipachui, mimi nile nilishe. Wai, pachua bana.
Usiwe na haraka. Hii ndizi ni ya kwako, utaila wewe peke yako, mimi wala.
Alafu wewe unajifanya sina haraka ndizi ya kwako.
Wewe subiri.
Wewe kwenye ndizi yako ya chumbani haka uko chapu. Nilivyoingia ndani nakumbuka nilichokifanya. Nakwambia subiri niende chooni kwanza nikajisaidie, nikashushe mzigo, mimi kufanya ile jambo hivi hivi. Noma. Vua, vua. Unakivuta kisilali changu na kibuka nusu ukikate. Kama niko nje. Noma. Basi kae ndizi yako.
Ushaanza hivyo mambo yako.
Kama wewe unavyoanzaga chumbani, au sio? Ah, sasa je, nakupenda kwa sababu gani? Una kikumwe fulani hivi amazing. Yaani kama cha madenge.
Ah,
Hebu. Ah. Baby, hebu.
sitaki bwana.
Najua mimi nilipokuwa chumbani na wewe, wewe ni muda wote sikuangalia kwenye macho na kuangalia kwenye kikomwe. Yaani na kimisi. Unaona mapenzi yetu kama ya Kihindi eh? Baby, fungua ndizi basi. Hiyo na ila peke yangu.
Yaani mimi tatizo una haraka. Yaani wewe kwenye kula.
Na haraka eh? Si ndio? Si nimechoka.
Wewe kwenye kula bwana.
Wewe umenichosha, chakula chako cha ndani nimekula mimi hapa. Niko jau jau. Sema ni mtoto mzuri. Mweusi. Yaani hauna hata makeup za ovyo.
Hakuna.
Nalinga. Tena.
Habari.
Salama.
Wema ndugu yangu.
Nasalimia.
Si upite. Unaona ulikuwa kaneti namjua hapa. Wewe muuza samaki vipi?
Ah, naona ndugu yangu umepoa. Unanikataa ndugu yako mimi.
Mimi? Una ndugu na mimi? Oh my God. Unajua huyu? Eh? My God. How many days in the week? How come? Haya wewe, muuza samaki. Mimi leo sina hela kuna samaki hapa. Toka hapa.
Hebu usimfukuze kwanza, mwache aongee.
Aongee nini? Ataongea nini huyu? Mimi simjui. Unaweza kumwongesha mtu ambaye humjui?
Akakutaja.
Kanitaja vipi? Kani mimi si maarufu? Mimi si shehe, najulikana. Toka bana. Oya, masikio, toka.
Kwa hiyo unanifukuza ndugu yako?
Ndugu yako nani wewe? Mbona unalazimisha undugu? Wewe vipi muuza samaki? Toka bana, unanuka shombo.
Haya bwana, mimi naenda.
Angalia umejamba kwanza, unapita hapa kusimama tu umejamba mara mbili eti pwi pwi. Du. Sasa sikiliza tu. Eh, toka bana. Baby, usikii?
Basi unapiga makelele.
Ah. Naweza ngazimia. Hiki jamaa kimekuja hapa kinajamba. La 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 la. Eh, my God.
Unachekesha.
Usicheke. Eh, nasikia baby. Nasikia ngame kitu. My love. Hebu nilishe.
Hebu kula kwanza.
Ah. Ngome kitu. Hatu ni nani?
Ili
Kama sasa wewe kama kapita hapa kanijua. Au mimi simjui. Unajua mimi maarufu. Watu wengi wanaweza kuja hapa kama muungwana yule wakakuona wewe wivu. Unajua mademu wananitaka.
tupige funga tu upepo kidogo.
Tena. Hapo utaonekana sijafunga eh. Ndio watu anajua mimi nimefunga.
Kuna dawa.
Na dawa. Eh, bwana nimekuzagamua. Umefungulia.
Acha basi mpaka watu wasikie huko nje.
Ngoja, ngoja nilale hapo baby.
Sawa.
Ah, mpenzi. Hapo kidogo utakuwa unanikwangua kwangua tu. Hapo umesikia? Nikiamka nitakushtua, umesikia? Upinue miguu yako, umesikia? Sitakushtua. Umesikia?
Hebu acha basi mambo yako.
Ah, basi mimi nalala kidogo eh.
Ah.
Mimi nibembeleze. Oh, mtoto. La.
Wewe si ulinikataa mimi? Sasa ngoja uvune maumivu ambayo unayopitia. Mumeo mpaka sasa ana mtu kamweka ndani. Wewe upo tu umekaa. Sasa hivi mwenzio anakula bata tu. Wewe upo tu kama mzigo. Ungekubali kwangu yote yasingekukuta.
Yaani mimi nakuona ajabu kweli wewe. Mimi kwanza mume wangu maswala hayo hana.
Mimi mpaka natoka kule nafika kwako na maana na uhakika na hisi. Nakwambia.
Una uhakika na kuuliza?
Nina uhakika.
Kama una uhakika kweli nipeleke.
Utamkuta wewe, twende. Na ukimkuta yani wewe utakuwa kwao, utakuwa wangu.
Thubutu.
Twende.
Mume wangu.
Nani? Nani? Nini?
Sofia. Unanisaliti? Huyu nani huyu?
Nani? Nani? Wewe nani?
Nakuuliza wewe, huyu nani?
Wewe nani? Umeniiba? Mke wangu, wewe umeniiba?
Sofia, mimi natembea na mume wangu.
Wewe nani? Umeniiba?
Mwenyewe sikujui.
Wewe unanijua?
Wewe umjui huyu?
Mimi simjui. Wewe umeniiba? Mchawi mkubwa wewe. Umeniiba?
Wa Sofia, unanisaliti eh?
Yesu!
Nikijitazama ndani ya moyo wangu kuna kitu kinacheza. Yaani natamani niidhihirishie dunia namna ambavyo ninakupenda Sofia wangu. Na kama nilivyokuambia, mimi nina changamoto ambayo naipitia nyumbani kuhusu yule mke wangu. Ni mvivu sana. Waarabu wanasema fil madhaji'i, katika kitanda. Dini inatufundisha tatruka alkhiyana fi firashihi, usimfanyie mumeo khiana katika kitanda. Lakini mimi ninakhiniwa, mke wangu mvivu kweli kweli, wallahi. Kuna kosa raha ya maisha. Ndio maana nikaona moyo wangu nije kuudondosha kwako. Na kitu ambacho Sofia pengine haukijui na leo nakudokeza, nilikupenda toka zamani, lakini kutokana na harakati zako ukasafiri, nimejaribu kupeleleza yuko wapi Sofia, lakini nikakukosa. Nilihuzunika sana mpaka nikaenda kudondoka pahala ambapo nimeikosa furaha yangu, lakini nimefurahi Sofia kukuona. Mimi nikuombe jambo moja, kama utaliridhia nitafurahi sana moyoni mwangu.
Jambo gani?
Asante kwa kuniuliza. Bi Sofia, mimi nataka nikuoe uwe mke wa pili. Mbona umefurahi? Umekubali? Kwa tabasamu hilo inaonekana umekubali eh? Kwa hiyo mimi nataka nikuongeze uwe mathna, mke wa pili. Na kitu ambacho ukijui Sofia, kama ulivyoahidi toka awali, wewe ni mwanamke mwenye stara. Nilijaribu kuuliza kwa wazee na watu mbalimbali wanaokufahamu, walisema binti mwema, binti mwenye heshima. Na we umesema toka mwanzo hutaki mtu akuguse kimwili mpaka uolewe, nami sitokugusa mwili wako. Sijui unanielewa? Nitaishia kugusa tu mkono wako, lakini mwili sitogusa mwili wako mpaka pale nitakapokuoa. Na zoezi hili nataka nilipeleke haraka haraka, ukililia tu mimi nafanya chap chap, kwa sababu Ramadhani inakaribia kuingia. Ramadhani itakapoingia, kama tutakuwa tumeanzisha mahusiano, tunaweza tukashindwa kufanya baadhi ya mambo. Mfano, nataka nikupigie hi baby katika Ramadhani, tukasema hivi, huwezi ukasema, manake tutabanwa na Ramadhani. Sasa ili tujiachie, ni lazima tuoane. Sasa kutokana na Ramadhani ipo karibu, ni siku mbili tatu tu hapo, gharama ni kubwa, na unajua mimi nitakachokifanya, kitu cha kwanza, siku mbili hizi nitakupangia chumba ili utoke kwenu, moja. Jambo la pili, nitakununulia TV, nitakununulia king'amuzi, nitakuwekea furniture, nitakuwekea jiko la gas ili upate raha, no mkaa mama, no kuni. Nataka ukaenjoy maisha yako. Nikishakuwekea vitu hivyo, yani kwa mfano kesho kutwa labda nitafanya hivyo, mtondogo mimi nakuoa, lakini kwa sharti moja ambalo nakuomba ulipokee. Unajua ni lipi?
Sharti gani?
Kwa sababu ndoa ni ya haraka. Alafu yule mwanamke kisokoro kunyo sitaki kumwambia kwa sababu atatuharibia. Mwanamke ana roho mbaya kwenye kitanda yule. Siku moja, ngoja nikuhadisie tu tukio moja la mke ili uone kama yuko sawa. Siku moja mimi nimekwenda sana nataka haya kumwangalia mwanamke kajipigilia, yani kavaa nguo zake. Nikajaribu kutoa kanga kama ulojitanda wewe, na kuta ndani kuna juba. Nikatoa juba, nikakuta vijikofia vyenu vile, kakivaa, nikakichukua kile kofia nikakitoa. Nikaangalia huku nikakuta gauni, nikatoa kijola iko, nikakuta ile gauni kubwa nikatoa, nikakuta anaanda nikatoa, nikakuta suruali nikatoa, nikakuta ile nguo ya Kichina kwanza ile nini inaita taiti, Nikatoa, ndo nakwenda kukutana na ile nguo inaitwa pichu, ile nguo ya Kichina. Nagusa tunasikia sala sala, Allahu akbar, Allahu akbar. Muda wa kwenda kazini. Alafu anacheka. Lako hilo kama sio lako la jirani yako. Ananiambia mimi shehe hivyo kweli. Anachokifanya ni sahihi.
Hapana.
Ndio maana nikatua kwako. Kwa naomba unipokee mama, sawa?
Basi. Kama umeahidi kunifanyia hivyo vitu vyote. Kunipangia, kuniwekea kila kitu. Basi mimi sina hiana.
Naomba unifunge kidogo kwanza. Ya Allah, kwa hivi vitu nilikuwa sivipati nyumbani.
Mimi sina hiana. Na nitakufanyia kila kitu unachokitaka.
Mashallah.
Nitakuwa zaidi ya huyo mkeo, mke mkubwa.
Mashallah. Na mimi kama ataendelea hivyo hivyo, niko na wewe. Mimi namwacha.
Kweli.
Allah. Sasa kwa nini niteseke? Kwa nini nijipe tabu? Duniani tumeletwa watu tupate raha. Ila mimi nikuombe kitu kimoja kwanza cha mwisho. Kwanza nashukuru kunipokea. Kwa sababu wewe ndio utakuwa furaha ya maisha yangu, furaha ya moyo wangu. Ila nikuombe kitu hiki.
Kimoja.
Hiki kingapi?
Kimoja.
Japo vidole viwili lakini ni kushoto na kulia.
Yeah.
Ehe, kimoja. Kwamba ndoa yetu sisi itakuwa ya siri sana. Jambo la kwanza. Kwa muda huu ambaye nafanya mchakato kuliweka sawa. Jambo la pili, uniwie radhi utaukosa muda wangu kidogo, si sana. Nitakuwa nakuja papo kwa sababu si watu bado hawajatambua. Wakiniona naingia kwako watajua naenda kuchepuka. Itaharibika blandi yako na blandi yangu, heshima yako na heshima yangu vile vile. Si tunaelewana? Kwa nitakuwa pia chwa mara moja nakuja natoka. Alafu nikisha seti mambo nikakaa sawa, naweza nikapiga huku kibuti, alafu nikawa direct ni mnyoka nipo kwako moja kwa moja sasa. Kupika kupakua.
Subiri kwanza. Kwa hiyo ina maana hapo muda ambao wewe unaweka mambo sawa, mimi nafanya nini? Muda ambao utakuwa unaweka mambo yako sawa, mimi huko unaniachaje?
Ndio maana kukuacha nimekuacha na TV, utaangalia movie za aina mbalimbali. Yaani TV na kununulia, alafu mimi mwenyewe nitakuwa nakuja, alafu natoka. Nakuja, alafu natoka. Tuko sawa sawa? Alafu ni muda mfupi, yani kipindi kifupi nikishaweka mambo sawa, mimi wako roho ya Mungu, kupika kupakua. Kikubwa ninachokuomba baby, usinisaliti. Kitu ambacho ukijui, nikisalitiwa mimi huwa ninachukua maamuzi magumu. Nimekupangia nyumba mama, angalia ndani nimekuwekea kila kitu, nimekuwekea masofa, nimekuwekea, umetaka friji nimekupa. Sofia, unataka nini leo? Unakwenda kunisaliti na kinyago kama huyu?
Stars. Unamsaliti? Yaani how come? How? Kivipi? Mbona mambo ya ajabu? Wewe si mke. Wewe si mke. Wewe si umeoa. Kwa hiyo huyu anafanya kibada. Wewe si kwenye ndoa yako. Kwa nini nakuwa na mke wa mtu? Alafu wewe
Wewe mke huna?
Mimi Ndio mke wangu.
Wewe sio mke huyu.
Huyu kani mimi mke wangu. Wewe mimi nakujua. Huyu mimi kanichika kitawi. Kwa nini umenichika kishirikina? Umeleta hapa, unataka kunipa mzagamua. Ninakujua wewe.
Mimi mwenyewe sikujui.
Sasa mimi nakujua. Hapa sikiliza mke wangu. Hapa hii noma.
Hapana mume wangu, umenisaliti.
Sijakusaliti wewe, wewe nisikilize. Mimi ndio mume wako. Nataka kunisikiliza nani?
Umenisaliti.
Sijakusaliti. Pumbavu. Nataka ukae mbele kwangu.
Wewe Sofia, mimi nakumaliza leo, nakuumiza leo. Nakuumiza kwa nini nikupe vitu vyangu alafu ufanye kitu gani?
Wewe na mke, acha mambo. Wewe sikiliza. Hapa
Ukimuumiza Sofia na wewe unaumiza vile vile kwa sababu na wewe
Wewe kumuumiza ni mumeo, sio mimi. Unaumiza mimi nini?
Mume wangu nitamuumiza nyumbani nikirudi.
Mke wangu.
Hakuna cha mke wangu hapa.
Ngoja, huyu noma, huyu sio. Kwa nini huyu sio mke?
Unisaliti mimi.
Huyu mimi kanichukua kimeujiza, mimi simjui. Huyu kaniambia nimlinde, huyu kanichukua kimeujiza. Why? Kama kinanuna kinuke, kama tunauana. Tuuane.
Wa Sofia njoo. Nisikie huyo. Wa nisikie huyo. Nimempa hela zangu nyingi.